Amekuwa akinipigia simu na kuniandikia message, na baadhi yao wanawatuhumu sana viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini wanaacha mambo yako shagara bagara, hawaingilii kati mambo, na wanasema hasa katika mambo ya kisiasa. Na nadhani wanaosema sana ni watu wa Chadema. Kwa chochote mtakachosema nyinyi watu wa dini wanafiki wakubwa, hamuingilii kati, mbona hamsemi? Yesu watu wa haki, nyinyi watu wa dini. Mimi ndio natuhumiwa kweli kweli, kwa sababu watu wengi wanafikiria mimi na uswaiba na CCM na hasa Chadema. Wanafikiria mzee Upako ana uswaiba na CCM. Na ni kweli, siwezi kukataa, mimi na uswaiba na CCM. Mimi sio mwana CCM. Nadhani kama nilikuwa mwana CCM zamani, kamanda wa vijana wa chipukizi mkoa wa Iringa, mwalimu wetu wa shule Barankena pale Gangilonga. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mbadala, lazima uwe mwana CCM, ndio ilikuwa maadili yetu. Na sisi tumeimba nyimbo za tano, tulikuwa tunasoma chekechea, Baba Nyerere, ongeza majera wafungwe wapinga tano, ongeza majera wafungwe. Kwa hiyo kama uswaibu wa CCM, basi mimi na CCM inatokana na historia. Historia yangu binafsi na historia ya nchi yetu. Tegemei kwamba naweza kuja kuwa mwanachama wa chama chochote, sio CCM, chama chochote. Kafu watu wangu, CCM watu wangu, TLP watu wangu, na watu hata ambao hawana chama ni ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, Watanzania wenzangu. Ndio kinachonikutanisha mimi na Watanzania wenzangu ni Utanzania wetu. Utanzania ndio unanikutanisha na Watanzania. Na hasa itazama kuhusu nchi. Kule wanaitana makomrade. Comrade ni watu ambao wana mitazamo inayofanana. Basi ndio wanaitana makomrade. Kama mitazamo yetu kuhusu nchi inafanana, basi na hasa katika eneo zima la amani, utulivu, usalama na utamaduni wa nchi yetu, mila nchi yetu, sheria za nchi yetu. Na ninaposema utamaduni ninamaanisha kwa kweli utamaduni wa nchi yetu. Utamaduni wa nchi ni zaidi ya ngoma. Unapoongea mila nchi ni kitu zaidi ya kwenda kutambika. Unapoongea utamaduni wa nchi unaongea kitu zaidi ya ngoma zile za kwetu za asili. Na mwisho, sheria za nchi yetu. Watu wengi wanasema nyinyi viongozi wa dini wanafiki wakubwa. Na mimi sasa natukana sana. Ukiona mimi kwenye mitandao natukanwa, ujue ni Chadema. Nasema hili ili mjue ninachoongea sina yo ni Chadema. Mtu nimetoa hoja, watu wanaacha kuzungumza hoja na ubiri tukana matusi, mlevi, pombe wewe, unakunywa si mipapa si mikonyagi, ni Chadema. Na ushahidi kabisa ni wanachama wa Chadema. Na hata kuna mtu mmoja anaitwa Askofu Makula amewahi kunituhumu sana au kumtaka Magufuli sio aniadhibishe Chadema. Nimejiuliza hivi Chadema mimi nimewakosea nini? Nikajua la, hao wanajua mimi na uswaiba, wanadhani wao kwa mimi na uswaiba na CCM. Kwa hiyo wanataka kunitoa katika mioyo ya Tanzania kwa kunichafua. Kwa njia mbalimbali, si mimi si unaona yule mtu wao yule anaitwa Kigogo, si mzee Upako mzinzi, si mlevi. Utafikiri mabaya yote ni ya kwangu. Utafikiri mabaya zote za kwangu hizi basi basi. Sababu wakikutoa katika mioyo ya watu wanadhani wao watakuwa wamepunguzia nguvu CCM. Kwa hiyo wanapiga wale watu ambao wanadhani hawa wana uswaiba ni na CCM siwezi kuwa nini, sababu ndio dunia. Ushakuwa bondia usiogope nundu. Na kadhalika na kadhalika. Dunia ndivyo ilivyo. Dunia ndivyo ilivyo.
Ndivyo hivyo tu. Kwa hiyo ninachokisema hiki ujue nakisema kwa sababu ya nchi, si kwa sababu ya Chadema. Kwa sababu Chadema si rafiki zangu, wanachama wao na baadhi ya viongozi wao. Ukiwa tu mahali nimetukanwa mimi juu ya Chadema, kwa uchache pengine wachungaji, lakini hasa Chadema kwa 80%. Na chuki ya Chadema ilikuwa kubwa sana baada ya John Magufuli, rais wa Tanzania, kuja kusali kanisani kwangu. Hapo ndio chuki ilikuwa kubwa kabisa kabisa. Wakuwa wanakuja wengine kusali kanisani kujua nasema nini. Oh, kuhusu barabara, sio umejua barabara umeshalewa, wewe pumbavu. Wewe sio mzee wa zamani, wewe kwisha, wewe umenunuliwa, wewe mlevi wewe. Chadema, Chadema. Mengi mengi ingejinga tu. Lakini unaacha tu. Kwa sababu kama ndivyo sivyo, hata mtu ujue ukweli una nguvu. Mtu akiongea ujinga ujinga jinga, ujinga ushinde akili hata siku moja. Ujinga utabaki ujinga tu milele na milele. Na kama ujinga huwa hauishindi akili. Wala ujinga hauwezi kutawala akili hata kidogo. Labda akili hiyo imeamua yenyewe kutawaliwa na ujinga. Sasa miaka 60 ya uhuru, mwenyekiti wa Chadema amekamatwa na serikali kwa mujibu wa sheria na uchunguzi, serikali imejiridhisha, imempeleka mahakamani ili mahakama ipitie pitie iweze kumhukumu kama gaidi na kadhalika na kadhalika. Lakini Mbowe ndugu yetu amekuwa mbunge mwenzetu zaidi ya miaka 10 bungeni nadhani tumekuwa naye. Mimi ukiniuliza mzee Upako, katika hisia zako unafikiri kweli Mbowe ni gaidi? Kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Napata ukakasi kabisa. Kusema si gaidi napata ukakasi. Siamini kwamba vyombo vya sheria vinaweza kubambikia mwenzao kesi kubwa kama hilo. Siamini hivyo. Kwa kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Kusema Mbowe sio gaidi pia napata ukakasi, kwa maana siamini kwamba vyombo vya serikali inaweza kumbambikizia mtu kesi kubwa kama hiyo. Mbowe ni gaidi. Kama serikali imejiridhisha kwa Mbowe ni gaidi, anastahili kufungiwa jiwe la kusagia shingoni na kutupwa baharini. Kama kweli Mbowe ni gaidi, alikuwa anapanga njama za ugaidi kweli kabisa, kweli kabisa, mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele ya makaburi ya waasisi wa nchi yetu, mbele ya Mungu wa milele. Mbowe ni gaidi kweli kabisa. Mtu hatari sana huyu, sana. Anastahili kuadhibiwa ili ajifunze yeye na wengine wajifunze kuwa na nia ovu dhidi ya nchi yetu kwa kiwango cha ugaidi. Lakini kama Mbowe si gaidi, ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumtengenezee kesi ya ugaidi ili kumziba mdomo. Sio tu hatuitendei haki, hatumtendei haki Mbowe, hatuitendei haki sifa na historia nzuri ya nchi yetu yenye undugu, utu, umoja na mshikamano. Tanzania sio nchi ya wahuni, ni nchi ya watu wenye utu. Tanzania sio nchi ya wahuni. Wahuni ndio wanauana bila sababu, kwa sababu ya siasa, wanapigana risasi, wanafungana. Lakini Tanzania hatuko hivyo. Kama tuliua, tulijiridhisha kwamba Nduli Idi Amin na askari wake wanastahili